Iko Nini. So jana the biggest headlines in the entertainment scene ilikuwa ni Bien. Bien alienda up ameappear on The Breakfast Show ama The Breakfast Club ya US, and ilikuwa very interesting interview because walibonga juu ya a few things, walibonga juu ya marriage and of course kwa stori za marriage Bien alikuwa anabonga juu ya vile ku have like wife wake kama manager yake na vile imekuwa impactful kwa life yake, but niko sure ile part ile wasi wengi wanataka kusikia juu yake ni ile part Bien alienda pa kibonga juu ya Kasongo, 'cause Kasongo ye ushinda tu akikame up. Najua kwa tu na random day you just chilling and then unasikia ka voice fulani kako nyuma ya kichwa yako kanakuambia, "Mbona huongei juu ya Kasongo?" So of course so unajua the Gen Z protest ilimekigi headlines like all over, and because of that kuna vile watu wengi wakaanza ku try ku get an idea of what's happening in Kenya. And one of the things that people wanajua ni come to stories of politics, Kenya is not at the position that we want to be, unajua, because we always strive for better. And this is not cause ati sisi ni watu watundu kama vile wase wa TZ wanatry kusema si tuna strive for better because we feel like as Kenyans we can, unajua, we can have a better country than we have. Unajua, we've not reached the level that we want. So nilibambika sana vile, I don't know, nilifeel ni kama hii ni kitu moja Bien alikuwa na need kusema imtoke. Yeah, the recent times have been very tough economically, and this is really hard for wase kama kina Sudi ku understand. If you are walking around with 17 million watches and you are dishing out cash, vile alikuwa na dish out cash like this past weekend hapo Timba XO, ama wewe ni nani, another president's friend, wewe ni Aaron Cheruiyot, you're walking around with your 260,000 shilling shirt and your 200,000 shilling shoes, you won't understand that things have been really tough economically for all of us who do not have like a friend who's a president, who do not have corruption opportunities, who have to literally wake up every day and go and look for that one shilling. And it becomes like harder and harder every time. That's when the reason when we hear that people like akina Keitani, who've done nothing for this country, who don't even know how internet works, decide that all of a sudden that we need to regulate the internet. Unajua, this is the nonsense that needs to stop. And then hiyo time tunaangalia mafala wa ODM, and the only ODM people that we can see that are reasonable ni Sifuna na nani peke yake, Sifuna na Orengo peke yake, and those are the same people who are being fought by ODM. So nachiki, this is the nonsense that we are left with. That's why ukisikia msee ka Bien akibonga that there is no opposition, najua like it's because of that. Like the only opposition ile najua so far, 'cause hii ya Gachagua si real opposition, hii ni ile tu like Gachagua is angry and is out there throwing a tantrum, and that happens. And talking of Gachagua, of course kuna kitu story moja tulidul jana na ilibaki imekatia wasi, na story yenyewe ilikuwa juu ya kabuda kanaitwa Koimburi. Koimburi alikuwa anasema that alikuwa abducted, akakuwa tortured, he was made to inhale some stuff. This reminds me of when mse mwingine anaitwa nani, when kwa Itumbi talked of the same, like being made to inhale some stuff, torture. I did not buy the story. The same way nikiangalia hii photo, kulikuwa na hii photo ya Koimburi akiwa kwa kitanda, alafu nacheki sijui tu pipe tumepitia tu kumwadd oxygen, and they are like, buda, zijo hizi mavipindi. Najua kuna soko like, ah, mwaf siku moja utakidnapiwa alafu hakuna mtu ata believe story yako. Msipo believe story yangu juu ya ni siku believe ya Koimburi, it's up to you. Najua one of the things ile mufurahiaga sana juu ya Kenya, and this is one of the reasons why I'm really fighting for this to maintain, is I really want us as Kenyans to let freedom of expression thrive and freedom of expression to exist and to stay there. So there is no way that because of that naweza baki nimekata wewe freedom of expression yako kama unafikiria that just 'cause you believe his story, like the whole story of being left on the street and your shirt is super clean and it was a white shirt, but it does not work like that. If you're left on the street, the probability of your white shirt being white, it's very super low, and the probability of people even knowing who you are pale place utakuwa umepatikana pia iko low kabisa. Hiyo haimaanishi ati gava sijui ni gava mzuri. Of course hii gava tuna deal nayo ni gava moja ya kipumbavu kabisa. I just felt like hiyo story haikuwa well rehearsed na ilikuwa ni vipindi re zingine zile hazijuani. So yes, I come to story za Koimburi.
That's it. And yeah, hii ni story ingine pia. I don't know if I'm supposed to talk about this story, but it's an interesting story, so I'm going to talk about the story. Story yenyewe ni the Kenya Revenue Authority has charged businessman Joseph Kairo Wambui, known publicly as Khalif Kairo, and his company Kai and Karo at the Nyeri Law Courts for tax fraud amounting to 1.28383 million. Alafu ilikuwa ni investigators say Kairo, as the firm's director, deliberately misdeclared a Land Rover Range Rover Vogue as a used Range Rover Sport on January 10th, 2024 in an attempt to avoid full customs duty. He pleaded not guilty and was released on a 500 shilling bond. History nilifind ikiwa interesting because naweza taka kujua kwani Range ilikuwa wapi. Was it already in the country or was it at the port? Because if it's at the port, you can't blame him, because if it's akisema ni sport alafu ikuwe cleared as sport, I don't know. And how then is it supposed to be sold? Like, because if it's sold as a sport and it's a Vogue, then what happens? And this is also a good opportunity kwa wase kuunderstand Vogue waga juu ya sport, because wase wengi hufikiriaga sport waga juu ya Vogue. I think Kenya tukisikia hiyo jina sport waga tuko, "Ah, hiyo kitu ni sport." Zi Vogue waga ni mambo yote. Alafu of course kuna Vogue, I think ni SVR, ile autobiography. That's now a whole other level. But huyu boy kuna vile 2025 imekuwa rough kwake, and everyone is using this same photo. So kuna hii photo ile Alai alibaki ametumia, alafu it's the same photo that Citizen used, and I was there like thinking like, Citizen man, tafuteni photo ingine. Of course ikikam to stories za KRA, and alafu ikikam to times za Kasongo, this is like one of those cases where you wish this can't happen to anyone, because unajua Kasongo anaweza baki ameunleash KRA on you any day. And KRA of course, kuna vile nini, itabaki wakikujia, watabaki wamekukujia. So kuna nini, kuna hiyo story, hii story bado kuna vile naifuatilia nibaki nimejua kunaendaje. But kile naweza sema ni best of luck to Kairo. Yes, najua best of luck to Kairo. Of course, the biggest story ile mi personally nafuatilia, like on a personal level, ni story ya internet regulation. And hii internet regulation, it's being pushed by a certain woman who still alienda up akibaki amenini, alienda up aki donate like contaminated sugar to kids, najua. And sugar, kuna vile sugar already is poison, so now try and imagine giving kids poisoned poison, najua it's like crazy. So kulikuwa na mother alibaki ameishia masaid za nini, Citizen. Of course mainstream media wagana treat her na kid gloves, so alikuwa treated na kid gloves and she was given an opportunity to explain her nonsense. Wacha tusikie part of it.
Looked at the papers today and I was surprised at what the papers, especially the headlines. When you read the headline and the story, they were totally different. But to answer your question, Trevor, this bill, actually the whole story behind this is about the use and management of data by users of data. And what do I mean by that? I go to my phone, I want to buy bundles, and I press *544# and I buy a bundle. Maybe I'm a young person who only has 20 bob. I buy bundles for maybe 20 shillings. It tells me 1 hour. I'll buy 15 GB for 1 hour. After 1 hour, I will not have used 15 GB. I could have used only 1 GB or even less than a GB. But the 1 hour is finished because by the time I was buying 1 hour, I thought I would actually engage myself on the internet, but a few other things happened in between.
So ukisikia hii explanation, first of all ni ya kipumbavu kabisa. Hakuna mtu anaweza kupatia 15 GB to use in 1 hour. Hakuna hiyo bundle anywhere. Inakuwaga ni 20 bob inakupatiaga 1 GB, and it's one of the things that comes with it. Like if you want longer time, you pay more money. And if it's about bundles, then let it be about bundles. Hii kile huwa nabonga juu ya like home internet. That's what they're targeting, because home internet is where inaitwa content creation resides. If you try to upload a 4K video using bundles, it's going to be a rough day for you.
So hii nonsense hii ni kutry kuhepa the main story. And huyu mother tu ukisikia kibonga unaweza jua she does not know what she's talking about. This bill, ukiniuliza, ikuwa sponsored na waseka kina Chirchir, unajua, and this is courtesy of William Samoei Ruto, and this is just a way to regulate the internet. It's not all this nonsense ile anatry kutuambia. But wacha tuendelee kumsikia, but ukimsikiza vizuri uta notice she does not know what she's talking about. Hakunaga 15 GB inauzwa for one hour. 15 GB mob hapa Kenya inakuwaga ni for one month. That's on the lower side. Yes, that's for one month, and a lot of people who buy that for one month are able to use it up in one month. Otherwise ingekuwa tu ni all about data bundles and not being able to use it in any why does a metering system come in? Like, this is some nonsense.
Between. So what then happens to this person? After 1 hour and you do not use your internet, it all goes away. So you are required then to go back, assuming you are now 1 hour, 10 minutes into the time, you are required to now look for another sum of money to buy again more bundles. That was the whole essence about this bill. It was nothing close to what the headlines have given us today.
So why does Section 3C then say that an internet service provider shall operate a meter billing system which shall assign each customer a unique and identifiable meter number? Why do you need to specifically know this is me working on this particular phone, on this particular internet bundle?
Now,
Why is that necessary for you?
So umesikia hii place Trevor Ombija amemuuliza, utasikia answer yake ya kipumbavu. And you can see, like, just listen to her closely, uta notice she knew nothing about the bill. So this is a bill that was written by someone else. Her, she just the face. The same way mseka Mutuse ni ule mse alibaki amesaidia kuimpeach Gachagua, and he knew nothing about the Gachagua. Ni nakumbuka kuna time ile aliwekwa na ule buda, I think anaitwa Ngoya, alimweka kwa pale kwa stand, alimpeleka mbio ingine, and he didn't even know what he was talking about. The same thing with her. Yes, there is nothing about bundles in this thing. Like, if you read the whole bill, nothing comes to mind your bundles. Everything that you see up on stories are home internet. That's what they're targeting. That's the real thing. Otherwise, if you come to bundles, all the information you need about bundles were simple. If I'm every phone registered in Kenya, you could register to an ID number. And that ID number means that ukinunua, wewe ndio unachukuliwa, umenunua hiyo, kama umepatia mtoi wako phone, inachukuliwa you as the adult, you're the one who's bought that ama those bundles. So but wacha tusikize hii answer.
For you.
Now, let me take you back before we get into digital. Let's go back to a physical document. When I go into a shop and I buy anything, let me take, for example, you walk into Naivas supermarket, do your shopping, and you're given a receipt. That receipt has a reference number, which is unique to that particular shopping that you have done. Why is that reference important and unique? Is because if tomorrow I bring back an item and say, from the milk that I bought in this shop, this milk had a problem, they should refer me back to when I bought, the reference number of my receipt to confirm that I actually bought that milk there and at the time I bought. So they'll ask me for the receipt, they'll check the reference number of the receipt, and then go now back into their records to confirm. So that is the reasoning for the actual referencing, because it is a receipting system. So coming now to a digital system, how will we identify? And I think it is nice, perhaps I explain the whole process of my thinking about the bill.
Yeah.
So sijui kama umesikia hii nonsense. Okay, kuna kuwaga na kitu moja inaitwa, I think mtu anafaa kumwambia the next time ukiona huyu mother, mwambieni kuna kitu moja inaitwa M-Pesa, I think ni referral code. Kuna ka code fulani ka M-Pesa ile ukujaga, ile ukiona any dispute ya M-Pesa, whether it's from money that you are receiving from an individual or an institution or some business somewhere, all you need to do is call, alafu hiyo namba utapatiwa. So if you buy like data yako in cash, you've bought it in cash, alafu utaenda utapatiwa kadi, na hiyo kadi utascratch, itakuwa na serial na itakuwa na all that nonsense. Ukibuy through M-Pesa, it literally comes with an M-Pesa code. So what the is this talking about? Nacheki, it's early in the morning, that's why I'm calling her, but nacheki, so there's nothing. Huyu hakuandika hii bill. Hii bill iliandikwa na Bill. Yeah, najua Bill.
Samoei bill. Okay, cha tuendelee kidogo.
And now why that receipt and that numbering is very important, because when you buy data, it is like buying any other item except that you are buying a service. So it is not bread, it is now a service, and the service is data. It's data bundles, it's data in whatever form. So when you buy it, and because we are saying that if there are bundles that remain, it should be carried forward, then the ISP should know what reference is it that had data remained and I need to carry forward. That is all that.
What the hell? Like, Airtel literally has this. Airtel gives you, is it 24 hours? Kuna vitu wakupatiaga 24 hours, and I think another one they give you up to is it still 10 days ama 24 hours? Kuna moja I think they give you up to 10 days to renew. Ama ni 7 days? Yes, it's 7 days to renew. Safaricom pia au juaga. Like, there's nothing new that this is talking about. There's nothing new. Hii kitu yote anatry kuexplain is cause hakuandika hii bill. Like, hii bill iko na nothing to do na data. This is so, so simple. Ingekuwa ni story na data, ingekuwa like from now henceforth data shall not expire. You can clearly see she does not know anything about this bill. This bill is meant to censor. It's not meant, hii bill haita target wase wanafanya TikTok challenges. Ita target raia kaa mimi. Raia kaa mimi le tayari nimekuwa accused of being paid by William Samoei Ruto, accused by that wise man by the name of Francis Gaitho. Raia kaa chini ukiambiaga like, hey, wasejo, make sure ametokea kuvote. Mwafrika is saying we should tokea to vote. Na ile sharp voice yake, because he's been paid, that's why he's saying that. Raia waga, yeah, one very dumb MF man. But okay, wacha tuendelee na umadha. Umadha kuandika hii bill. Hakuandika hii bill.
All that it is about. Because anything has referencing. Even today, even your own phone. If I told you to open your phone, you will see your own phone has data referencing about how much data you have consumed. And it tells you, and it has a disclaimer to say, this is as per the phone system that you have. I can see you have a Samsung like mine. It will tell you as per the phone data that you have. And it does not then, the service provider may have a different metering system.
Yeah.
So
How does the service provider have a different metering system? And the service provider is literally the one who measures how much data you've used. That's why unapataga a warning that, oh, you have 2 MB left. Okay, waseka sisi ndio pataga hizo warning. Raya za kawaida. You have 2 MB left. Alafu uko like, oh shit, I need more data. So there's nothing that she's saying. So this bill, like, they'll come to us and try to put up all these stupid explanations and all these complex explanations, but this thing is just meant for censorship. It's not meant for anything else. And anyone who's buying this nonsense that this person wrote this bill, you can literally see, ukimsikiza vizuri uta notice anahema, like she's not breathing well because she does not know what ile kitu aliambiwa upfront. So she's fronting this, but this was somehow, maybe if you're to ask me, this one was drafted by Chirchir, approved by Itumbi, and then this one was left to carry the weight. But she does not even know what she's talking about. Skiza kibonga, uta notice kuna vile ha breathe vizuri, anahema.
They will be different. So what I was saying is have a standard metering system that tomorrow this person who bought data is able to say, my data, which I bought was 15 GB, I've only used 2 GB, based on a system, and say, carry forward that remaining 13 GB to when I will be able to use it again. I may not be able to use immediately, but when I come back to renew, then I have 13 GB. And therefore, I am saving this Kenyan from being exploited by the ISP, who right now, as we speak, if you look at how much data you consume, you buy bundles. But by the end of the day, you will not have consumed all that bundle. You have to go back and buy new bundles again. And I'm looking at the situation we are in today, where most of our data is digital. We have to go to the internet. Students go do assignments.
Most of our data is digital. Most of our data is digital. But you know what? We need to come up with a digital way of digitizing the data that's already digital.
At any given time, ukienda kwa the Safaricom app, uende kwa the Airtel app, at any given time you'll be told how many bundles you have. Unajua, you'll be told that this is nothing new and this is all about censorship, and anyone who's buying this nonsense that this is about bundles expiring. History of bundles expiring, the debate has always been there, like why should bundles expire? And tumekuwa na a situation whereby with this Airtel walienda wamejitoa kwa hiyo noma, wakapatiaga at least grace period. Safaricom akupatia given a grace period of 1 minute, and that's the one thing that we should be asking Safaricom, like, you know what, yes, you might be number one, but no, you can't misuse your number oneness. At least give people 1 minute, unajua, give people ile warning ya nini. So huyu nini, huyu mother, ukisikiza hii bill, like there are times when you could hear her and you could know that nini, you could know that hii kitu haikudraftiwa na yeye. She just trying to push an agenda. Hapa anatry kusema vile sijui nini, billing numbers as an invoice nini. Mi mwenyewe niko na Safaricom home. I get an invoice. Do I ask for it? I don't need to ask for it. I know my monthly bill because iko hapo. It's not postpaid, it's prepaid. So najua monthly bill yangu before it happen. And anyone else kona niwaga bundles zako, have you ever sat down and be like, you know what, naweza taka Safaricom waniambia how much data I have and how much I've spent? Of course that information is there. So this bill is nonsense, and this is one of Ruto's tactics for 2027. Msisahau kila kitu ile ina happen saa hizi, you have to connect 2027. Nacheki, you have to connect history ati sijui this is going to take nini nini. Alafu niko sure hii explanation, when she was giving this explanation, I'm sure akina Itumbi pale walikuwa wamejam, because she was just kept talking about data, data, data. And this is not about data, this is about real use. This is about platforms like this just telling you like what we think about a situation, and the government not wanting us to say this because the government want us to, najua sisi wote tukuwe hapo like, hey, kila kitu iko sawa. Oh, mlisikiza kile Bien alisema, Bien is unpatriotic. Oh, how unpatriotic is Bien? How dare he go to the breakfast show? And even before the Americans wake up, he's there talking about how Kenyans have it rough in their country. Why can't he be patriotic and sell Kenya? Najua stretch like Rebecca Miano. Okay, hapo nimepotea kidogo. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia Lemfi. Na reason ya kutumia Lemfi ni Lemfi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya Lemfi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. Lemfi app unaweza baki umeipata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa Lemfi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Ah, naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Ah, lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to Lemfi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile Lemfi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nene. Acha to go back to mother. Hii part niko sure ilikatia. So hii part even Sudi would have done it better. That's how much umadha alijikanganya.
In the month of May, from 1st to 31st of May, so far I've used 12 GB. And it says, data usage is measured by your phone. This may be different from the service provider's measurements. Okay? So already the data is being measured. It is, and this data is going to the manufacturer of this phone, or the manufacturer of the operating system that is in this phone. That is an Android system.
Hakuna So nafikiria ati Android wamekaa pahali wanaangalia zile bundles unatumia ukiwa hapa Africa. Like bundles, no, they're interested in what are you watching. That's what they're interested in. That's the data that they're interested in. Like huyu mother hajui difference ya data na data. Yeah, I think that's what maybe she does not know. And the difference, mama, whatever you've been sent. Angalia, kuna msee kama mimi naitwa Mwafrika. Saa zingine nakuaga na tabia za kiuni, na ikiwa na tabia za kiuni unaweza pata kuwa maybe bibi amesafiri ameenda mbali, alafu sababu mimi ni Mkristo siwezi enda huko kulala na wasichana wengine. Mi nasikizaga ule msanii anaitwa nani ule J Melody, kabla tukosane na Tanzania nilikuwa namsikiza, nasema sambaratisha moyo wangu, alafu anasema vitu kama moyo wangu hauwezi penda mwingine, napenda tu mwenza kupenda tu mmoja. Nimesahau lyrics juu tulikosana TZ. Sa wakati kama huyo unaweza pata mtu kama mimi, juu mimi ni mtu mzima, nimeingia katika site fulani inaitwa pornhub.com. Pale nikatafuta Black and Creamy. Sa ule wakati hiyo time ndio wako, huyo mtu anaonanga hapa Black and Creamy, huyu si lazima anapenda kucheza na mkono. Wanaonyesha adverts maybe za Vaseline or something like that, ama lotion. That's the data. They don't care that I'm using how many MBs. Like mi ndo nitachagua quality. Niko nataka hii kitu quality ya 720p ama nataka 1080. Okay, sawa. Poleni, nimekuja kuwa kumbusha stori za kunyonga asubuhi kama mko Kenya. That was not the intention. But so mother anyiti rada, like the data that, and this is the reason nakwambia they gave the wrong person the job, and they gave someone who has zero idea of what she's talking about. Data, when we're talking about data, we are talking about what are people watching. Like for example, the data happening right now is unapenda Iko Nini, yes. Alafu after maybe watch Iko Nini, data itabaki imerecommend maybe Mic Check, alafu you know umewatch Mic Check, alafu iko like okay. Sasa hii ndio data sasa. Si wengine wanatafuta, okay, mtu watch Iko Nini, anawatchigi pia Mic Check, okay, nini tena anawatchigi? Oh, anawatchigi Mkurugenzi, oh damn, okay, anawatchigi Obinna. That's whatever they are looking at. Alafu ikikame to ads, okay, atawatch hii ad ya Jumia, okay, imeisha. Amewatch ad ya Safaricom imeisha. Amewatch hii ad ya betting imeisha. Amewatch hii ad ya nini, Prophet Mbonye Ministries on NTV, akaruka after 3 seconds. Unacheki kitu kama hiyo jo. Na Prophet Lovi ameruka hata kabla ifike hapo. So that's what the data they are talking about, not this nonsense that umadha anabonga juu yake. But najua, as I always say, wacha tusikize hii ujinga.
This data already is in other people's hands. He's mentioned the second issue about that this data, the collection of this data could mean that we are going beyond what perhaps my thinking of the bill is all about.
What exactly are you going to transmit to the authority?
Yes, and what is going to be transmitted to the authority. And he's mentioned how someone can snoop into the phone to say, this is what you've been searching. Already that is happening. Because when you open a page on your phone to search something, the next time you're seeing a lot of information on that topic you search being bombarded into your phone.
And that's what we are talking about. So this other nonsense that you're trying to bring up, you need to call Chirchir and ask Chirchir for more information. Sawa, Miss Keitani, ama ni Mrs. Keitani, you need to nini, because this thing of a whole country changing all its rules just to satisfy William Samoei Ruto is not a good thing. It's not something that, it's not sustainable. So hii nonsense ina need to stop. But huyu mother ukimsikiza, ilikuwa like a horror show, like just listening to her, because one of the things is, like I'll say, this is one of those bills that has really pissed me off, like personally, because I always think about one thing ile napendaga juu ya wa Kenya, and one of the things that na admire juu ya sisi wa Kenya ni the fact that unajua, like we don't look at the glass like it's half full. This is what ended up happening. We were dealt the cards that we were dealt, and what did we decide to do? We ended up like making hay, unajua, ama we ended up at least doing something with what we had. And now these fools sit down and decide that they are going to start regulating the internet, and the only reason behind that is to make sure that in 2027 not everyone can transmit results. Because mimi siwezi wadanganya. Waga nashinda nikisema hapa that I think Cyprian is going to call the next president, because Cyprian has a lot of connections, najua, and I think he's going to call it.
And by calling it is after our social vote na results zimeanza kutrickle in. When the mainstream media is still going to be playing safe, people will be relaying information, and this information will end up kwa hands za Cyprian, and Cyprian will tell us like who's the next president. And I know the trick that's going to be used ni trick ya da nini, that some places have no internet and no network, and that's one of the things that naweza taka sana if I ever get a chance to sit down with the incoming IEBC chairman, because I still think at bado atapenya Ethekon, I'd want to talk to him about that. Like, how do we go past that? How do we know that in these areas hakuna enough internet? So since there is no enough internet, let's get Starlink Mini. Alafu Starlink Mini itakuwa ikimove from one place to another place to another place, ina cover like all these polling stations, another all these polling stations, and then we have the results as soon as possible. That's what personally I think should happen. But yeah, so that's Kenya for you. And you see, that's the beauty of Kenya. We can talk about stuff. So wacha now to cross over to our neighbors, because our neighbors wananibambaga sana. Hizi mafala, naenda kuzita mafala wasa TZ, waita mafala, umesikia? Yeah, waita mafala. Anyinyi mafala kwa nini? Kuzua si madha yenyu. Hiyo Mama Samia, mama si mama yenyu. Mnamuogopa. The same way mko mnaogopa Baba Magufuli. Baba Magufuli alifanya mkaona baba wa mbinguni kwa wingi sana. So msitukujie na hizo. Sasa hii ujinga mmetuanzia ati mnataka kuanza kusema ati tumechizi, like tuko na mental health problems. Okay, kaujasikia historia ya TZ, wacha niwapeleke TZ kidogo. So the first thing ni of course Wakenya waliamua kuwa translatea. So wacha tucheki. Kuna madha anaitwa Jessica Msambatavangu. Sikia hiyo jo, Msambatavangu. Yes. Jessica Msambatavangu. Msambatavangu. Okay. Okay, Msambatavangu. Kama anaitwa Msavangu. Huyu Jessica tunafaa kumuita Msavangu. Kwa jina yake Msambatavangu inanikumbusha juu ya Shembeteng. Okay, so alisema, I saw some Kenyans claiming that Tanzania Gen Zs are lazy and silent. I want to tell them our Gen Zs have learned from their fathers. We've taught them patriotism, bravery, and how to make money, not insulting people on social media. Then kuna kafala kengine kanaitwa Joseph Musukuma kakasema, we don't want trouble in Tanzania. As Tanzanians, there's nothing to learn from Kenya, not even one thing. We are ahead of them politically, intellectually, and is there one way? Speaking from us, speaking English is not a priority for us. So of course, mjue, wakisema hii story hawakusema na Kizungu, walisema kwa wakitumia lugha ya Kiswahili. Na sasa nataka tuende moja kwa moja hadi bunge la Tanzania, tubaki tumesikiza Jessica Msambatavangu. Jessica Msambatavangu aliamua kuwa atabaki amefanya matako yake ili ambayo sababu amepata mikrofoni. Wacha tusikize Msambatavangu.
Nimeona mmoja anashangaa anasema Gen Z wa Kenya wamejitolea, lakini anachora kwamba Gen Z wa Tanzania wamelala. Tunataka tuambie vijana wetu wamejengwa katika misingi ya baba zao, like father like son. Tumewafundisha vijana wetu uzalendo, ujasiri, uhodari, na tumewafundisha pia kutafuta fedha, si kwa kutukana watu, kuuza maneno kwenye mitandao. Vijana wetu hawataungana na mambo ya kipumbavu, kwa sababu lazima tukubaliane kwamba amani, Biblia inasema katika Isaya 32 mstari wa 17, amani ni zao la haki. Haki tuliyoijenga kwenye taifa hili ndiyo inayozalisha amani, na amani hiyo inaleta matunda ya utulivu na matumaini. Watoto wetu wana utulivu, wana matumaini kwa sababu wamejengwa katika misingi ya amani na haki. Wasitake kutuaminisha kwamba sisi kwetu hakuna haki.
Yeah, so umesikia hiyo. One of the things ilionibambaga na African countries ni hii inakuwaga the go-to card. Just quote the Bible. Aja quote the Bible. Hii ni ile country, ile activists, akina Boni wametoka huko majuzi. Huyo dem anaitwa Agatha alibonga juu vile alikuwa stripped naked, vile kuna vitu alikuwa anamuingiza kwa mwili, and just because we quote the Bible, now we are supposed to forget all that. And don't forget, hapa Kenya tulikuwa Bible. Vile tulikuwa Bible, nakumbuka wengi wenyu mlikuwa mnasema si uchawi ni maombi. Unakumbuka ukisema si uchawi ni maombi? Okay. So kulikuwa na hiyo. So huyu mother Anajuaga wakiquote Bible ni hivo, like it's just going to go. Alafu to claim that Tanzanians are more brave than Kenyans, ati ujasiri, ujasiri gani pale? Hakuna ujasiri. Alafu pia kuclaim that Tanzanians wako more patriotic. No, you're not patriotic if you live in a country where you cannot express yourself, where any sort of criticism of the government leads to abductions na vitu kama hizo. That's not patriotism, and that's the reason why hata msee kama Bien akishia Breakfast Club, anaenda pametoa hiyo story, and sisi tukiwa Kenya tunampigia makofi because tunajua that this is what patriotism is. It's always wishing and always fighting for a better country, yeah. So huu msambata vangu, acha tuendelee naye kidogo.
Sisi kwetu haki ipo. Hizi changamoto nyingine ni ndogo ndogo ambazo zipo katika taifa na hata kwenye familia zipo. Baba na mama mnaweza mkagongana, ni changamoto zipo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema kama kuna changamoto sema ili tusaidiane, na amekuwa ni rais msikivu. Tuliposema amechukua hatua, amefanyia kazi. Sasa ndugu zangu, tunawaomba sana ndugu zetu, nyinyi Kenya ni majirani zetu, tunawaheshimu, tunafanya na nyie kazi, tunaomba sana. Lakini nimewaza sana usiku nikasema, kwani hawa wana shida gani? Mmoja ameuliza akasema hivi, nyinyi wa Tanzania sisi tunapiga kelele, tunasema, tunawatukana, mpo kimya, mna mpango gani? Mnataka kuturoga? Nikagundua lipo tatizo kubwa sana la afya ya akili katika taifa hili.
Asikia jo.
Ni washauri bure, ni washauri bure, sio dhambi.
Yeah, so anasema tumechizi jo, tuko na shida za afya ya akili. That's why tuliita ule mama Idi Amin mama. Idi ni Idi Amin mama, yes. Alafu tunaitanga wetu Kasongo, hey. Kumbe tu ni shida, kumbe tu tumechizi na Ruto ajuagi tumechizi. Huyu mother ametudiagnose. Amechill tu na sisi after how long? Like in less than a week amechukua tumechizi. Yeah. So hii ndio kitu inanibambaga na TZ, like lazima walambe haga ya ule mother. So in the process they'll come up with anything and just run away from the fact that in that country, like saizi hata kuna, I think kuna boy fulani anaitwa sijui ni Mdude. Mdude amekuwa sijui missing sijui for how long. No one knows where Mdude is ama whatever is. Like hii place abductions zinakuwaga like the order of the day. Huo mother, Idi Amin mama akiamkaga asubuhi anauliza umeabduct wangapi leo? Anaambiwa wawili peke yake. Anasema nani huwa hafanyi kazi yake ya abductions? Like huko ni serious kabisa. So ni kulamba tu haga. Acha tumalizane na huyu mother. Alafu kuna mwingine tena pia. Ule mwingine pia aliongea mbaya juu yetu.
Sisi wenzenu CAG wetu yule Auditor General, wenyewe mna Auditor General wenu wa Kenya, amefanya uchambuzi wa swala la afya ya akili nchini na tunatengeneza mekanizmu ya kusaidiana. Kwa hiyo wakati mwingine unapomkuta mama mtu mzima, msomi aliyesoma sheria, anaondoka kwake, anapanda anapanda na nauli, bahati mbaya ukimwangalia uso wake hauna matumaini. Ukimwangalia uso ule sijui ni mkorogo umedunda, sijui ni alisahau kupaka poda, anakuja kutuchonganisha. Ile sio hali ya kawaida. Na walichokifanya askari wetu ni kumdhibiti, kwa sababu ukishaona mtu akili yake haifanyi kazi vizuri, unamsaidia kumdhibiti.
Yeah, so hapo walikuwa na enjoy makeup ya Martha Karua, sijui ati mkorogo, jamani anaitanga mkorogo, ile poda. Yeah, so walikuwa wanatoa hizo za ovyo juu ya Martha Karua and vile walibaki wamemstop, sijui amesoma sheria na vitu kama hizo. So kulikuwa na mother, huyu ndio mother wa kwanza aule alienda pametu diagnose na sisi wote tumechizi, and I guess like the person ule amechizi kabisa ilikuwa nini, the person ule amechizi kabisa ni, I guess ni Martha Karua. Alafu sasa kulikuwa na huyu mwingine, huyu mwingine alinibamba cause huyu mwingine alikuwa amekula moto na sisi, amekula moto na sisi kabisa mpaka anatuita vile, alikuwa anasema vile tumechizi, zizizi vile hakuna kitu yote tunaweza wabaki tumewafundisha. Alafu mpaka akatutishia juu akasema sijui military ya TZ inaweza baki imetandika military ya Kenya. Kitu moja mujuaga juu ya Kenya ni military yetu uchoma. Najua that's like one thing ile najua kabisa, like there is no sovereign, naweza sema tu Africa wide, there is no sovereign African state, and that's the reason why even a country like Libya, for example, Iliend up ikigo through what it went through. Ile America just woke up one day and was like, you know what, it's time to give Libya some freedom. Nacheki. So najua vitu kama hizo, but still kile najua ni come to East Africa hakuna country iko na deki bigi kushinda Kenya. Hiyo kitu moja naweza sema. Uganda kujeni mtoe deki yenyu tuangalie, TZ toeni yenyu tuangalie, lakini tusidanganyane jo. Hapa East Africa sisi ndio the ish. Like tukiamua kucolonize tunaweza baki tumecolonize hizi country zingine. Unajua sisi ni the nakuaga nini, like unajua katikati ya mafala lazima kuwe na mjanja mmoja. Sasa sisi ni wale wajanja ikikam to hizi story, like ikikam to hii area ya East Africa si ndio wajanja. Yeah. Hiyo video sijui imenipotelea wapi, but kuna kamadha kalitutishia mbaya, kaliongea mbaya kwa zile za oh, hakuna kitu TZ, nini Kenya tunabaki tumeteach TZ, hakuna nini nini. And this is basically what has happened. Like we've ended up being the news in TZ. Ile wanabonga mbaya kabisa. Yes, kama Kenya kanaitwa Omar, Mariam Omar Said. Wacha tukasikize. Kaleta ile zile story zao za Mombasani, zile story za nini. Yeah, so sikizeni haka madha.
Tulikosea kweli yule Martha Karua kumrejesha kule, na hili kosa lisitokee tena hapa. Hivi mtu anatoka huko analeta ujinga wake hapa, halafu eti anarejeshwa mzima salama salimini kweli? Na yule anayesema anadai kapigwa eti anashuka kwenye gari anajichechemeza kweli? Yule alikuwa apigwa arudi na mitungi ya gesi kule kwao, anapumulia gesi. Wengejua Tanzania, wengeona makali ya jeshi la Tanzania. Lakini eti leo mtu anadai kapigwa, anazungumza tu kule, anaendelea kuzungumza. Tumemwacha Martha Karua anaendelea kuzungumza akiwa Kenya kule. Mheshimiwa Waziri, hili lisitokee tena.
Mecheki. So according to mother, kuna vile like Martha Karua alikuwa anafaa kurudi na gas na ka gas tank fulani after kudhulumiwa huko TZ. Na kile mother anasahau ni ile time Magufuli alikuwa anapumua his last breath, alipumua his last breath akiwa hapa Kenya. And the whole reason is Kenya iko na a better Medicare system. Like hii story yetu Kenya inakuwaga very, unajua ushasikiaga nikicriticize like the medical ama the health system hapa Kenya, it's still better than TZ. That's how much TZ ni inchi kundu. Unajua inchi kundu, shithole country. Siwezi ita TZ shithole, cause nikita shithole cause natumia kizungu hawataelewa. So ukipatana Mtanzania unamwambia Mtanzania, na kuona watembea inchi kundu iendelea vipi? Cause ikikamtu hapa East Africa sisi si nchi kundu. So kama hata kaliongea mbaya, wasema vile tuko nafaa kunini. Alafu kitu moja ilinibamba, like unajua kuna kwa na ile kitu moja tuna associate na mamadha ile, like they are more measured, they are more intelligent, they measure their words, they nini. Huwa alikuwa hapo akibonga vile sisi tunafaa kujua nguvu ya jeshi la Tanzania, although nafikiria maybe alikuwa anamaanisha the police, but niko like, I know Kenya is corrupt, but these corrupt motherfuckers, they do a lot to protect our borders. They need the corruption to stay within our borders. Plenty be found within our borders. Plenty of corruption be found within our borders. Kasongo e kakinuke. Okay, sawa, tusikize umadha.
Anayekuja kwetu tunamalizana naye hapa hapa. Anaingia ndani ya 18 zetu tumalizane naye hapa hapa.
Ukishindwa 18 ni gani? Wako na mikoa 18. Hapa Kenya tulikuwa na mikoa 8, alafu tukapata kaunti 47, kaunti ambazo ni za kipumbavu, lakini hilo ni mada la siku lingine. Tutumie Kiswahili sanifu ndio watu wa nchi kundu watuelewe.
Wanavyotaka tunataka. Sisi hatujashindwa na sisi hatuwaogopi. Wasifikirie kama walivyoweza kufanya kule kwao watakuja kuchochea Tanzania iwe hivyo. Tanzania ni nchi tunayoheshimiana. Tanzania ni nchi ambayo tunaishi kwa urafiki na udugu. Sisi tunaheshimu sheria zetu.
Sheria zenyu ndio zilikubali mbaki mmepiga Tundu Lissu risasi 16 na gari lake lilipepetwa na risasi 38. Hiyo ndio kitu tunajaribu kutuambia kuwa hilo nchi lina heshimu sheria. Hiyo Nchi inaheshimu sheria, mnatocha wasee na after kutocha wasee mnabaki mwarusha kwa forest, ndio wabaki wamedishiwa na afisi. Hiyo ndio nchi mnasema. Mariam Omar Said, unajua ukiwa mgonjwa utakuja kutibiwa hapa Kenya. Unajua hivyo Mariam?
Wao tuliwaona kule walienda kunajisi mpaka bunge lao, nchi gani ile? Eti alafu mtu anakuambia tukasome kwao, tukasome nini? Kipi tukasome?
Haya, mheshimiwa.
Sisi hatuna cha kusoma kwa Wakenya isipokuwa Wakenya watoke kule waje wajifunze kwetu, waje watalii kwenye nchi yetu waone.
Mheshimiwa Mariam, asante.
Tuwezi kuja nchi kundu, nchi kundu yanuka, tukuja kujifundisha nini? Machiki inaweza kuwa patriotic, chiki vile nimetetea Kenya jo, naita tu TZ nchi kundu. So nikimalizia hii story, TZ of course, I just pity them. Na pity TZ, na pity UG, na in the same process siwezi taka Kenya tubaki tumefika hiyo level. We should never reach a level where the president is a demigod and whatever. Ile kitu ina happen both in TZ and UG. Hii ni nonsense, hatufai kukubali hapa. Ni nonsense fulani ile Kasongo alizabaki amefurahia sana ibaki imehappen hapa Kenya. But kuna vile alikuwa amekula moto. Madhaka anatuambia sijui kuja tujifundishe kisiasa. Tunajifundisha nini kutoka kwa Tanzania? Nchi ambayo hakuna uhuru wa kuongea. Wasanii wako pale wanaimba kila mtu mama this mama that. Like hatutaki chochote cha, hakuna cha kujifundisha kutoka kwa Tanzania. And apart from that, hata angalia Mseka Bien kwenda nini like Breakfast Club before Diamond. What does that show you? Sisi ni wakubwa kuwashinda hata ikikuja tu sanaa, sababu sanaa yenyu hata live shows hamwezi fanya live shows. Nani Mbosso atakuwa pale live show ama Diamond, alafu akumbuke kuwa hana uhuru wa kuongea, alafu ashindwe kufanya live show. Na cheki. So TZ wamekula moto na sisi. Mi of course ukicheki nikiongea hivi inamaanisha kuwa si plan kwenda nchi kundu anytime soon, cause sikuagi mtu wa kuexperiment. I don't experiment like that. Nah, that's not me. So that's not going to happen. But yes, it's interesting kucheki vile TZ wana nini, but in the same breath ile na criticize now TZ, nataka kuwa remind your internet bill ni ya kipumbavu. Keitani hakuiandika, iliandikwa na Chirchir. If you are to ask me, I think ni Chirchir aliandika, alafu ikakuwa approved na Itumbi. Ako Itumbi waga their tech guy. Alafu of course kuna hiyo bill ya social media regulation, also, that's also coming up. So hizi bills zote, they are all because of 2027. 20, poleni. 2027 kwa watu wengine iko very far, but 2027 is just around the corner, and tuna need kuanza kuacha kujoke joke, tujue that the time is here. And as soon as has wa IEBC, mi nafikiri hata hizi ma court cases zinatukatia, wanafaa kuwa approved, waingie pale, alafu wafungue police stations, alafu tukuwe ni occupy a polling station. Make sure you make someone who's never voted before to go out there and get a voter's card, and make sure that we all show up on that day. That's the one day that we all have to show up, najua. And we have to remind these guys that they can have the monopoly ya violence, but we'll always have the numbers, and the numbers will have their way. If the gap is too big, there's going to be nothing that Samoei can do. Numbers don't lie. Don't lie to yourself. There's never been a candidate that's ever been this unpopular since Moi in 2002. And what happened to Moi in 2002? He could not impose nani, Uhuru Kenyatta on us. Najua ilibidi Uhuru Kenyatta abaki amekaa kando for some time, get popularity kidogo, aka go back to his tribal cocoon to at least now rebrand himself and come back. And right now, I don't even think Ruto iko safe in his tribal cocoon. That's how tough and that's how thick things are for Ruto. So sisi wenyewe lazima tuendelee kusafeguard the freedoms that we have. Just look at those other countries. Kuna ufala anaitwa nini, anaitwa Muhoozi, sijui na yuko hapo ameingia kwa shida na Germany, sijui anatishia Germany, sijui anarusha, I think the German ambassador, anataka the embassy ya Germany baki imeclosiwa down. Why? Because pia of course nini, Uganda si nchi kundu, ni nchi kundu isiyopanguzwa. Ajua at least TZ ni nchi kundu inayopanguzwa. Uganda ni nchi kundu isiyopanguzwa. So hatufai kuenda hizo levels za kina Muhoozi, najua. And the only reason to make, ama the only way to make sure that we never go to such levels is to always make sure that we never allow any president to come in and make us nini, change rules just to make them comfortable. We are not here to make Ruto comfortable. Najua Ruto is here to make us comfortable as Kenyans. Iko nene.
Iko nene.